Alaikum. Naitwa Hajat Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto yatima Amani Foundation for Orphanages ambacho kinapatikana hapa wilaya ya Kigamboni, mtaa wa Kibugumo, jijini Dar es Salaam. Kituo chetu kina watoto 58, 26 wa kike na 32 watoto wa kiume. Leo kwa kweli tumepata jambo zuri, jambo kubwa kabisa, jambo la sadaka. Taasisi hii ya TIKA kutoka Uturuki na ikishirikiana na balozi wa Uturuki nchini Tanzania leo wamefika hapa kufanya iftar ya pamoja na watoto hawa mayatima wa Amani Foundation AFO. Ni jambo kubwa, jambo zuri, jambo linalopendezesha Mwenyezi Mungu. Sisi tumefurahi sana kwa sababu hili ni jambo la hawa ni watoto wa kijamii na hili ni jambo la kiswadaka, na jamii nzima tunatakiwa tuwalee watoto mayatima na kuwasaidia na kuwatunza na kuwashughulikia kwa kila kitu. Lakini pia nitoe ushauri kwa taasisi zingine, makampuni, watu wote wenye uwezo wa kufanya vitu kama hivi basi wajitokeze katika vituo vya yatima. Vituo vipo vingi vingi vingi, wafike wawasaidie watoto, watatue changamoto za watoto mbalimbali. Watoto mayatima wana changamoto nyingi. Unapofika katika kituo utajua matatizo yao, basi wasaidie. Lakini mwisho tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kupiga kazi. Mama anafanya vitu vikubwa, mama anafanya vitu vingi, maendeleo tunayaona. Mama ni mpambanaji, Mama Samia ni jembe, jemedari na ni jembe. Kwa kweli wa Tanzania tulione hilo, tusimame na mama, tusimame na Mama Samia, tumsaidie, tumpe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe ujasiri Mama Samia aendelee kupambana, kutupambania Tanzania, kutuletea maendeleo mbalimbali. Asante sana Hajat Zubeida, Amani Foundation for Orphanage.
Ni mkurugenzi wa Makunduchi Villa na pia ni mkurugenzi wa Twende na Mama Sports Promotion. Kwanza nikushukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo kukutana na viongozi wa kitaifa ambao wanatoka nchi za wenzetu Turkey. Kwa kweli jambo la kumshukuru, lakini nitoe wito kwa Watanzania wanapokuwa na majambo kama haya kuyasapoti, ni kwa sapoti hawa wenye mahitaji maalumu ni neema kwa Mwenyezi Mungu, unakuwa unaongezewa kupata fungu. Sasa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba na mimi ni mmojawapo wa kuweza kufika siku ya leo. Inshallah ni kuwataka wananchi na wadau mbalimbali kusapoti na kuendelea kuwasaidia watu ambao wanahitaji maalum, hasa kwa huu mwezi. Huu mwezi ni mwezi wetu wa kuchuma. Sisi tunaambua mwezi huu ndo mwezi wetu ambao unakushanya mambo yako yote, lakini mwezi huu yote unayamaliza. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, na naamini kwamba na wenzetu watafuata hii miko ambao wamefanya wenzetu. Michezo ipo na ukweli tunaendelea vizuri, lakini kwa sababu leo ni siku ya kuwasaidia watoto ambao wanahitaji maalum, nitazungumzia kuhusiana na wenye mahitaji maalum. Kwenye swala la michezo tutakuja kuzungumzia michezo.
Nataka nifahamu pengine wakati umeguswa na elimu hii na jambo hili, pengine kuna mchakato wowote ambao aidha umekwisha kufanya au unakusudia kufanya wenye lengo la kusaidia watoto wa jamii ya
Ndio. Kwa watoto. Kwa kweli mimi kwanza ni mlezi wa hichi kituo. Kwa sababu ni mlezi, na maana kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mazuri ambayo watoto hawa tumewaandalia pamoja na mama. Kwa maana kwamba tulikusudia mwezi huu tufanye mambo mazuri na watoto wajisikie kwamba wanajisikia amani na furaha kimsingi kuelekea kwenye sikukuu. Maana sasa hivi hii ndio sikukuu yao. Watoto wao wanaona kwamba sisi tunawajali, wametoka wenzetu. Kwa hiyo na sisi ambao tunajaribu kuja mara moja moja wanaona kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza tushukuru kwa fursa hii nzuri ya iftari ambayo imeandaliwa na Balozi Bekir wa Uturuki, ujumbe wake pamoja na rais wa TIKA wa dunia ambalo ni shirika la misaada la Uturuki ambalo wamekuja hapa kufuturu na watoto wetu katika kituo hiki cha Amani Foundation hapa Kigamboni. Mimi kama mlezi na muasisi wa kituo hiki nishukuru, na kidini hii ndo inavyotakiwa hasa. Mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma. Ramadhani ni mwezi wa upendo, ni mwezi wa huruma, lakini Ramadhani ni mwezi ambao milango ya pepo iko wazi. Kwa hiyo hizi zote ni fursa za kuweza kutafuta pepo, lakini ni mwezi wa kuhudumisha udugu na mapenzi. Lakini kwa watoto wa yatima ni kipekee, ni kupata fursa za kuwafariji, kuwajenga, Ili wawe watoto wema, wasijihisi kuwa wapweke, wajihisi kwamba na wao wana nafasi. Manake kimalezi, mtoto akikosa watu wa kumfariji, kuchanganyika, anaweza akajenga mazingira ya ununda, ugumu, na hatimaye baadaye akawa anaweza kufanya uhalifu na akajiona mimi sina thamani. Kwa hiyo hii inawapa thamani, inawapa moyo na ari watoto wetu kuona kwamba jamii inawapenda, na upendo huu tunawaonyesha, tunapandikiza kwenye mioyo yao, na tunaamini watoto hawa baadaye nao watakuwa wenye upendo, wenye uzalendo kwa nchi yao, lakini pia ni watoto ambao watakuwa wema, watakaoija kuifaa jamii na nchi yetu.
Wilaya ya Kigamboni ni miongoni mwa wilaya ambazo katika ardhi ya Tanzania zina vituo kama hivi, na kimsingi mahitaji yao ni mengi sana. Kipindi kama hiki cha Ramadhani watu wengi wamekuwa wakifanya matukio kama haya, lakini katika kipindi cha miezi ya kawaida mahitaji pia yapo kwa watoto hawa. Pengine kuna namna gani ya kuifundisha jamii kuzingatia utoaji, sio tu katika kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia hata katika maeneo mengine? Wito wako haswa ni upi?
Kwa hakika kidini hasa na Mungu alivyopanga, ukitoa ndo unapewa. Na nitoe wito kwa watu wote ambao wanataka wafungukiwe, wapate baraka, wapate huruma za Mungu, wahurumie watoto hawa na mfano wengine wenye mahitaji. Imekuja kwenye hadithi, man la yarham la yurham, asiokuwa na huruma basi na yeye hatopata huruma ya Allah. Na tumeambiwa tuwahurumie waliopo ardhini wanyonge, ataturehemu yeye aliyopo mbinguni. Kwa hiyo tusambaze upendo, huruma, na nitoe wito kwa watu wenye nafasi zao kwa kadiri ya hali walicho nacho, wahakikishe wananyoosha mkono, wanawaangalia wale wasiojiweza na wenye hali ngumu. Na kwetu sisi kwenye dini tunaambiwa aliyadul ulya khairum min aliyadi sufla, mkono wa juu ndio mbora na unaopendwa na Mungu unaotoa kuliko ule mkono wa chini.
Nachoambia ni kwamba unajua mwezi huu obviously watu wanafanya ibada, wanazidisha ibada, mwezi wa kuzidisha ibada, kwa sababu miezi mingine yote ibada huwa zinafanyika kama kawaida, lakini huu ni mwezi wa kuzidisha kile ulichokuwa unafanya kipindi cha kawaida. Umeelewa? Ni miezi ambayo ni mwezi ambao ilishuka Qur'an tukufu. Kwa hivyo kiukweli ndio maana unakuta kila mtu ana dedicate time yake kwa kutumia mwezi vizuri. Kwa hiyo kutoa, unapotoa pale hata kidogo kinakuwa zaidi kwa baraka yake katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo kama unaamua kutoa haswa kuwalisha mayatima kama hawa wanachokifanya ubalozi wa Uturuki, imekuwa ni desturi yao. Ndio maana unakuta kila siku wanaendelea kuendelea kufanya vitu kama hivi kwa sababu ni muhimu. Si unaelewa? Yeah, kwa hiyo hivi naona ni jambo la kheri kwangu mimi. Najitolea kwa wakati wangu, kwa nafasi yangu, kwa uwezo wangu. Pia na encourage watu wengine vile vile waweze kujitolea.